Haya ni Enock Atei, coordinator Bunge la Mwananchi Chokaa. Bado niko kwa CS wa Education, Mheshimiwa Migos pale. Nafikiri kwamba kwa takriban wiki kama mbili zimeweza kupita, kuna hili janga la wanafunzi kuchoma shule, wengine wamechomea wenzao shuleni. Vile Women Rep amesema kutoka hapa Bunge la Mwananchi Chokaa ni kwamba tunaweza kuwa tunabadilisha watu, tunatoa yule tunamleta hapa, tunamleta hapa bila kujua shida ni gani. Tuweze kuwa na open dialogue between teachers and students, ili katika hawa students na walimu wanaweza sema mahali shida iko, na pia wakaweza kutafuta wale watu wenye ambao wanaweza fanya au watoto wakawaambia shida ni nini, asua ni nini, kwa sababu kuna wanafunzi wanazidi kusema kwamba hawashibi shuleni, wengine wanasema kwamba wanapewa chakula chenye ambacho hawajazoea, wamezoea kukula chapo, hawajapewa chapo shuleni. Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto na masiasi wako, nilikuwa naomba hivi, mkae chini. Saizi si wakati wa kulaumu wanafunzi, wa kulaumu walimu, wa kulaumu minister ya education, kwa kulaumu akina PS Bitok, kulaumu akina Ogamba. Hivi sasa katika hii shida ya wanafunzi kuchoma shule ni kitu ambacho viongozi wote, wawe ni wa upinzani, wale ni wenye wako kwa serikali, ni washikane wakuje pamoja, watafute suluhu ili wakaweze kutatua hiyo shida, kwa sababu hata wale wenye ambao wako upinzani saizi wakilaumu Mheshimiwa Ruto, pia wao wanataka waongoze watu. Je, mtakuja kuongoza watoto wenye ambao wamechomekea shule wakaisha? Mtakuja kuongoza shule zenye ambazo zimechomekwa zikaisha? So ni mkuje pamoja, mzike tofauti zenyu za kisiasa ili mkaweze kufanya kitu chenye ambacho kinaweza kikaleta amani katika taifa letu la Kenya, kwa sababu amani ni bora kuliko kitu chochote. Kwa hivyo nilikuwa naomba hivyo. Kuna petition tuliandika tukapeleka kule Ministry of Education, tukapeleka Judiciary of Kenya na ingine tukapeleka pale Senate. Nafikiri kwamba tutaifuatilia kwa kina zaidi hiyo petition, tunataka kuona ikifanya kazi. So tutaendelea kuwajulisha jinsi ambavyo ile progress ya hiyo petition yetu mpaka pale ambapo walimu watapata haki, wazazi watapata haki, wanafunzi wale wenye ambao sio vichwa ngumu watapata haki, ambapo niko very sure ya kwamba haki itapatikana baada ya wananchi kushikana, baada ya viongozi kushikana, baada ya washikadau mbalimbali kushikana na kuja pamoja na kuhakikisha kwamba tunataka taifa letu la Kenya liende mbele. Taifa haliwezi ongozwa na watu wenye ambao hawana maono mazuri katika taifa la Kenya. Lazima tukuje pamoja, lazima tutoane makosa mahali kuna makosa, lazima tuambiane ukweli, lazima tuambiane mahali penye ambapo tumekosea tukaweze kurekebisha. Ndio maana Waswahili walisema kwamba asiyekubali kushindwa basi huyo si mshindani. Kwa hivyo nilikuwa naomba au viongozi wote mkuje pamoja tuone kile kitu chenye ambacho tunaweza tukafanya, ambapo niko sure ya kwamba kila kitu kitaenda vizuri iwapo wale viongozi watakubali, wale wenye wako kwa serikali wasikuwe kichwa ngumu, na wale wako upinzani pia wao wasikuwe wagumu, ni wakubali wakuje wafanye kazi, ili yule wa one term na yule wa two term wakutane watengeneze maneno. Kwa hivyo asanteni sana kutoka hapa Bunge la Mwananchi Chokaa.